Na kama nilivyosema, PID ni kile kitu ambacho kinaenda kuathirisha via vya uzazi. Na via vya uzazi labda ndo njia ya kusema kwamba mwanaume mbegu zake zikifika mtu anaweza kupata mtoto. Unaona? Sasa unajikuta kwamba wewe una PID na haujapata mtoto. Usifikiri umerogwa, usifikiri umefanya nini. Wala ukikuona tu uchafu umetoka ukeni kama maziwa mgando unanuka wala hauna harufu yoyote ile, unasema hapa ni PID. Na ukifanya miaka kadhaa haujapata mtoto, hujapata kichefuchefu chochote kile, hapa kabisa sina ujauzito, lakini unatoka ule uchafu, unajua kwamba hapa PID ndio imezuia mimi nisifanye nini, nisipate ujauzito. Ya, nirudi tu kwa mwisho kusema kwamba namba yangu ni ile ile. Namba yangu ya WhatsApp ni 074 321 8687. Na ukitaka kunitafuta tu account ya Facebook ni Kalenga Jean Paul tu. Na ukienda Gmail ni Kalenga Jean Paul.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Na tumaini upo vizuri, unaendelea poa kwa neema ya Kristo uko vizuri. Lakini pia leo kabisa nimekuletea daktari ambaye atatuelekeza mengi kwa masuala kabisa ya afya. Inawezekana kuna maswali mengi ulikuwa unajiuliza kuhusiana na afya yako, kuna mambo ambayo yanakutokea hujui chanzo ni nini, ufanyeje mpaka unabaki kwenye dilema. Lakini leo nimekuletea daktari kabisa bingwa wa matibabu wa magonjwa fulani fulani, atatuelimisha mengi. Nafikiri kwa leo utanufaika sana. Na kama kabisa hujawahi kusubscribe channel yetu, basi bonyeza tu kitufe kile cha kusubscribe uwe wa kwanza kuwa unapata updates za Abedi TV mara kwa mara. Na leo kabisa nimekuletea naye daktari bingwa wa magonjwa ya kiume pia ya kike. Ataenda kutufahamisha mengi sana. Na hapa kuna gonjwa ambalo tutakaloliongelea siku ya leo, na tutajua chanzo hiyo magonjwa ni nini, kipi tufanye, na tiba gani ambayo tunaweza tukapewa au tukafuatilia, na madhara yake ni yapi kwenye maisha yetu au kwenye miili yetu. Na hayo yote tutayajua kupitia kipindi hichi. Na daktari tutamjua kwa majina, lakini pia na kazi zake anazifanya namna gani. Hata contact yake, endapo utahitaji ushauri zaidi atatusaidia. Daktari, mambo vipi?
Mambo poa, habari?
Nzuri kabisa, nakuona.
Mimi mzima kabisa.
Tunaona furahi furahi, naona afya iko sawa.
Nafurahi tu kiongozi, si unajua tena maisha ndio hivyo.
Unaona daktari bwana anaoka na furahi furahi kwa sababu afya inakuwa iko tele.
Tupo kabisa, nashukuru tu.
Daktari, watazamaji wetu wa Abedi TV, lakini pia kuna wagonjwa ambao wanatutazama sasa hivi wa magonjwa mbalimbali, wanatamani kujua majina yako kabisa.
Yapo, mimi naitwa Kalenga. Imetosha hiyo.
Kalenga, Daktari Kalenga ndo majina yake hayo. Daktari, tulitaka kujua kabisa, kuna maswali mengi ambayo tunajiuliza kuhusiana na ugonjwa wa PID. Kwanza tungependa kujua PID ni nini, daktari?
Yapo kweli kuna wengi huwa wanajiuliza PID ni nini. PID ni kifupi ambacho kinasemwa kwa Kiingereza hivyo, PID ni kifupi. Lakini pia urefu wa PID kwa Kiingereza ni Pelvis Infection Disease. Hiyo ndio urefu wa Kiingereza. Lakini pia PID urefu wa Kifaransa ni infection pelvienne. Ya, ndio hivyo.
Na kwa Kiswahili unaweza jua hata kwa Kiswahili basi, juu kuna wengine watazamaji hawajui Kifaransa au Kiingereza, lakini labda Kiswahili wako fresh.
Bo Kiswahili si unajua Kiingereza kimesha tamba sana. Na ndio kwa maana hata Kiswahili unajikuta kimeingia kwa Kiingereza. Lakini kwa kifupi tu naweza nikajitahidi kidogo kwa Kiswahili ni maambukizi ya via vya uzazi. Niseme maambukizi ya vile vinavyoshikilia kiungo cha uzazi.
Asante sana daktari. Na pamoja kwamba tumeelewa yani ya magonjwa ni magonjwa ambayo yanawaka yanakutaniwa kule kwa mfumo wa uzazi.
No, magonjwa hayakutaniwi na hakuna mtu anayezaliwa na magonjwa. Lakini magonjwa Tunayashika, aidha tunayatafuta, aidha tunaambukizwa kupitia mazingira sisi tunayo. Hayo magonjwa yanaambukizwa, aidha yanaambukiana kulingana na nini? Kulingana na maisha, aidha kulingana na gisi tunavyofanya bila kufuata utaratibu wa usafi. Ndio maana PID inaweza ikamtokea mtu.
Na tujue hapo hapo. Unasema yanapatikana upande wa ukeni au uumeni PID?
PID ni upande wa uke. Kwa sababu tunapoangalia PID ni upande wa uke. Upande wa uke kabisa, yani via vya uzazi vya mwanamke ambao ndio PID unapatikana. Kwa sababu kuna kiungo kinaitwa pelvis. Ndio huwa kiungo kiko kwenye nini? Kwenye mwanamke, ndani ya tumbo la mwanamke. Sasa ile PID, ile kiungo kinaitwa pelvis kikikuwa kimeshashikwa na ugonjwa, kimekuwa infected. Sasa ikiwa infected lazima kilete madhara, lazima kilete ishara kwamba hiki kiungo kimefanya nini? Kimeshaathirika. Na ndio kwa maana PID tunaikuta kwa mwanamke.
Ya, asante dokta. Na hivi hii PID, chanzo ya PID ni nini?
Yapo chanzo ya PID kwanza kinasababishwa na bakteria. Kuna bakteria ambazo hatuzioni zinatoka maeneo gani na wala hatuwezi tukaziona kabisa. Kwenye anga hapa tuna bakteria. Lakini wale mabakteria kusema kwamba tujue zimetokea maeneo gani hatuwezi tukajua. Sasa zile bakteria zikiingia kwenye uke wa mwanamke lazima zitaenda kutengeneza magonjwa kwenye kiungo ambacho kinaitwa pelvis. Kile kiungo kikiumwa unajikuta kwamba sasa PID ndio inatengenezwa. Ile PID ikitengenezwa unajikuta kwamba mtu anaanza kuumia, mtu anaanza kusema kwamba mimi kiuno kinaniuma, kiuno kimefanya hivi. Lakini hizo bakteria pia zinakuja vipi? Hizo bakteria zinakuja vipi? Unajikuta kwamba mwanamke anaweza kujikuta anafua nguo yake ya ndani, lakini nguo yake ya ndani hiyo hajaianika juani. Anafua lakini anaweka ndani. Akiweka ndani tu atakuja kuvaa nguo haijakauka, nguo haijapigwa pasi. Lakini kumbuka kwamba yale maji aliyoyafulia yale yana mabakteria. Hasa hapa kambini tuna maji ambayo ni machafu. Hata kama tunayatumia kulingana na mazingira, lakini ni machafu kwa kweli. Lakini sasa anapokuwa ameyatumia yale maji, amefua nguo zake za ndani, anakuja kuzianika ndani, pale kuzianika juani, unajikuta kwamba hapo ndo ma infection huwa zinakuja. Na pia kuna mtu mwingine anaweza katembea kilomita fulani, lakini anaporudi bado ile nguo ya ndani bado anaifanya nini? Anaendelea kuivaa. Pale infection zimeshamuingilia, yale maji maji, ule unyevunyevu ambao umemtokea kipindi alikuwa anatembea, alikuwa anasafiri, hapo ndo unatengenezwa nini? Bakteria. Asante sana, kama sijui kama nimeeleweka.
Kwa gisi nimeelewa dokta, ni kwamba haya mabakteria kabisa yanakutana kwenye nguo za ndani za mwanamke, ndio inakutana na hizo mabakteria. Sasa dokta, ni kweli mfumo gani tunaweza tukaepukana na haya mabakteria?
Chanzo cha bakteria, na niseme tu kwamba labda nilikuwa nimeshalisahau hili, vyoo tunavyovitumia hapa kwetu kambini. Unajikuta unaenda chooni, kumbuka kwamba asili ya mwanamke kwa kukojoa lazima akae. Sasa nakaa, najikuta kwamba kuna mtu ambaye alishaga kukojoa hapo mbele yangu na alikuwa na PID, aidha alikuwa na infection yoyote kama urinary infection inaitwa UTI. Sasa unajikuta kwamba mimi nilikuwa na PID, kuna mwingine akakuja akakaa, ule uchafu unaweza karuka katika njia ya nini? Ya uzazi wa mwanamke. Na tukumbuke kwamba hata kama hajaenda kukojoa maeneo ambapo kumeshakojolewa, hata vumbi, mtu anajikuta anakojoa nje tofauti na choo, unajikuta vumbi zimeruka. Hiyo yote ni bakteria ambazo zinaenda kutengeneza PID kwa ndani. Sasa unajikuta kwamba kuna mtu alikuwa na PID, choo ni chafu, yani ile choo ambayo unayotakiwa wewe kwenda nayo ni ile choo ambayo imesafika, ile choo ambayo kweli unafanya usafi, hata kama sio kwako, lakini jiangalie basi kama hautoenda kwenye choo ambayo sio ya kwako, ukienda kwa choo ya jirani, hakikisha ile choo kweli umeiona vipi, ili usije kupatwa na PID baadaye. Yeah. Na umesema kwamba tunaepukaje sasa?
Bado hapo kwa kuepuka tutakia pagusia baadaye. Nilikuwa nafikiria kwamba pamoja kwamba tumeshajua kwamba chanzo Ya hayo magonjwa ya PID tumeshajua kwamba inatokana na huku manguo ambayo tunayavaa ya ndani, hususan kwa wanawake, lakini pia huko chooni, lakini pia unaweza kukojoa kama mwanamke, style ya mwanamke kukojoa ni lazima ashutame, akae chini na vumbi vumbi zikiruka zinaleta zile mabakteria. Sasa nilitaka kujua kabisa ninawezaje kujua au mwanamke anawezaje kujua kama yuko na PID?
Ya PID, kama unataka kujua kama una PID, kwanza dalili ya kwanza, kiuno kinauma. Unajikuta sisi kwa lugha nyingine ni madouleur lombaire kwa lugha ya Kifaransa. Yaani kiuno kikianza kukuuma na wewe ni mwanamke, kwa sababu najua kiuno kikiuma labda huyu mwanamke ana ujauzito anataka kujifungua, labda mimba yake ina matatizo, ndio kiuno kikaanza kikamuuma, akajikuta labda mimba ina matatizo anataka kutoka, au kabisa imeshafikisha miezi 9 anataka kwenda kujifungua. Lakini wewe bado ni binti wa miaka 20 au una ujauzito miaka 10 na ngapi, miaka 30 na ngapi, unasikia kiuno kinauma, kwamba hapo ni dalili ya kwanza ya PID. Dalili ya pili, unajikuta kwamba chini ya kitovu kunauma, kunauma sana kabisa. Dalili nyingine, unaweza ukajikuta kwamba kwenye uke kunatoka maji, sio meupe, kunatoka tu maji, lakini maji yananuka harufu sana kama shombo. Na dalili nyingine ya mwisho, unajikuta vitu vyeupe vyeupe kama mafuta mgando, aidha kama maziwa hivi. Ehe, maziwa vile. Yaani hizo ndo PID kabisa. Yaani unapoona hiyo lazima utafute tiba mapema. Ndio.
Hivi dokta, pamoja na dalili hizo zinaonyesha kwamba ndo PID. Hivi utofauti gani uliopo kati ya PID na UTI kwa hizo dalili ambazo umeongelea?
Dalili zipo nyingi na kuna utofauti mkubwa. Kwanza tukumbuke kwamba PID ni kwenye njia ya uzazi. Pia UTI ni njia ya mkojo. Kwa mwanamke kuna njia mbili. Kuna njia ya uzazi na njia ya mkojo. Lakini kwa wanaume kuna njia moja. Ile ile moja ndo njia ya mkojo, ile ile moja ndo njia ya uzazi. So unanielewa kiongozi? Sasa kwa mwanamke PID na UTI. UTI kwanza ni uchafu kwenye mikojo. Na tukumbuke kwamba mikojo inapotoka sio ndo kwenye mtoto anatoka, wala sio ndo kwenye mimba inaenda kudungwa. Inatoka sehemu yake. Na tunajua kwamba inapotengeneza mikojo si ni mafigo. Unaona? Sasa UTI ni urinary infection. Uchafu kwenye nini? Kwenye mikojo. Ndo tofauti hiyo hapo.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, tumejua kabisa utofauti wa UTI na PID. PID yani sehemu kabisa ya uzazi, lakini pia UTI na attack upande wa mkojo, ya upande wa wanawake. Lakini UTI kwa upande wa wanaume, sisi tuna njia ile njia ambayo inatumika, njia ya mkojo, lakini pia ya kusafirisha mambo ya uzazi. Ya hapa dokta, tumejua kabisa utofauti wa UTI na PID. Na pia tumeshajua kwamba dalili ni hizi, ni hizi, ni hizi za UTI. Hivi ninawezaje kufanya, nimeshajua kama nina UTI, nifanye nini basi ili nipone? Tuseme na PID, nifanye nini basi ili nipone?
Unajua hakuna ugonjwa ambapo hauna tiba. Ulimwenguni kote tusidanganyane, wakuu wanaotengeneza dawa wanajitahidi sana kwa kutafuta. Unapokuwa na PID, kwanza lazima utafanya nini? Utatafuta dawa. Na niseme kwamba vitu ambavyo vinahatarisha unajikuta kwamba kesho kesho kutwa unaweza ukalia, niseme kama complication ya PID. Na kama nilivyosema, PID ni kile kitu ambacho kinaenda kuathirisha via vya uzazi. Na via vya uzazi labda ndo njia ya kusema kwamba mwanaume mbegu zake zikifika mtu anaweza kupata mtoto. Unaona? Sasa unajikuta kwamba wewe una PID na haujapata mtoto. Usifikiri umerogwa, usifikiri umefanya nini. Wala ukikuona tu uchafu umetoka ukeni kama maziwa mgando unanuka wala hauna harufu yoyote ile, unasema hapa ni PID. Na ukifanya miaka kadhaa haujapata mtoto, hujapata kichefuchefu chochote kile, hapa kabisa sina ujauzito, lakini unatoka ule uchafu, unajua kwamba hapa PID ndio imezuia mimi nisifanye nini, nisipate ujauzito. Nataka nieleweshe watu, Watu wengine wanajikuta kwamba mimi sijazaa, inawezekana nimerogwa. Ukimuulizia vizuri anakuambia kweli mimi kuna uchafu unaonitoka. Na kuna wengine wanaenda hospitali wanamwambia bana, kizazi chako ni kizuri, mirija ni mizuri ya uzazi. Shida ni moja, PID imegoma, imezuia mbegu za kiume zisifike maeneo yale. Sasa wewe uweze kupata mtoto mpaka ule uchafu uko kwenye mirija uweze kuondokana. Na ukitoka utapata ujauzito. Naweza nikaambia watu, mabinti zangu, mamama zangu hapa kambini, wale wote ambao wana dalili za PID wanifuate inbox, waniambie nini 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 ambayo inachowasumbua. Na wale watu ambao wana zile dalili za kusema kwamba mimi nina miaka 5 sijapata mtoto, lakini ninatoka na uchafu ukeni ambao unanuka au haunuki, mara yoyote kiuno kinaniuma, mara yoyote chini ya kitovu kinaniuma, hata naweza nikakojoa mikojo ambao unafanana rangi ya Coca-Cola. Njoni box, namba yangu ni 0 7 4 3 2 1 8 6 8 7. Namba yangu ya WhatsApp. Narudilia 0 7 8 3 2 1 8 6 8 7. Hapo ndo unaweza ukanipata kama unahitaji kupata nini, kupata mwelekeo zaidi. Nirudilie kusema kwamba kuhusu haya, hizi complication zinasumbua sana kisaikolojia, zinasumbua sana mwili mzima, kwa sababu huwezi kuishi bila mtoto, huwezi kuishi bila kusema kwamba hapa nina furaha. Na kuna zingine PID zinakuja mpaka unakosa furaha ya tendo la ndoa na mke na mpenzi wako na mwenza wako na mume wako. Hizo zote ni dalili ambazo unatakiwa uzifanye nini, uzifanyie kazi ili upate tiba. Na ukipata tiba utafurahi na kesho utaitwa mama. Labda ulikuwa na mtoto mmoja, utaitwa watoto wawili. Labda ulikuwa na watoto wawili, umeshafanya miaka 10, miaka 5, PID na kusumbua, huwezi kupata hata mtoto mwingine, tumia dawa. Mimi nina dawa, kama unahitaji utaweza kufanya nini? Utaweza ukanitafuta.
Ya dokta, nilitaka kujua zaidi sana hapo, au watazamaji wetu wanatamani kujua kwa ajili ya hizo complication. Unasema kwamba inaweza ikapelekea kabisa mama kutokupata ujauzito. Ni namna gani? Nilitaka utupee mwangaza hapo, namna gani inafikia mpaka inasababisha mama asipate ujauzito kabisa.
Ya, kama inafikia mama asipate ujauzito kwa sababu PID inaenda kufunga njia ya, inaenda kufunga mirija ya uzazi, kwa sababu ile mirija ndio inapokea mbegu za kiume. Kuna hii ambayo tunaitwa trompe de Fallope, ni zile nguzo zinazoshikilia nini? Zinazoshikilia kizazi. Sasa zile nguzo ndo huwa zile mbegu za kianamke, yale mayai yanapoiva yanapitia kwenye zile nguzo. Sasa zile nguzo zimeshaathirika. Hata kuna picha ambayo ninayo na ningewaonesha hata kuwaonesha. Ile nguzo imeshaathirika. Sasa ile nguzo ikiathirika, huwezi kupata mtoto kwa sababu nimefanya blockage, imezuilika pale. Ile uchafu umeganda pale. Lakini wakiangalia kitaalamu kabisa, ile nguzo haikatiki wala haipindi, haifanyi kina. Ndio kwa maana unapoenda hospitali nakwambia wewe upo vizuri, unaweza ukajifungua, unaweza ukazaa muda wowote. Shida huu uchafu ndio unasumbua, kwa sababu uchafu unaenda kubana na yale mayai ya mwanamke kutoka pale yakirudi yaende kutafuta mwanaume, mbegu za kiume, nayo unajikuta kuna uchafu. Sasa yatakutanana vipi? Ile ndo shida, kwa sababu kuna vile via vya uzazi, ile mirija ya uzazi imeathirika, imebanwa na uchafu, na ndo kwa maana mtu anajikuta kwamba anaweza kaona kila siku siku zake, kila siku, kila mwezi akaona siku zake, lakini sasa kusema kwamba ile mbegu ifate nikafika pale ni vigumu.
Mtazamaji wa Abedi TV, nafikiri unaendelea kunufaika kwa ajili ya maelezo ya dokta na ambayo anayatoa hapa kuhusiana na swala nzima la PID. Na pia inawezekana una pendekezo au una mawazo unataka kusaidiwa, usikose kuandika comment yako hapo chini. Andika tu comment yako hapo chini, utasaidiwa.
Na daktari amesema kwamba ili upate tiba just kumcontact, alitoa namba zake hapo, lakini pia unaweza kuona kuna kaugumu fulani hivi kakumpata kwa haraka, basi andikia watu wa Abedi TV wanakufikishia, watakufikisha mahali salama ili upate matibabu ya PID. Lakini pia tumeshajua changamoto ambazo zinatokana na PID. Changamoto hizo tumezifahamu. Lakini pia dokta, nimeshakuwa na PID ishanisumbua mpaka kiasi kwamba nimeona nimekata tamaa kwamba sitozaa tena, nishazaa mtoto mmoja, lakini nafaa miaka zaidi kwa sababu ya hiyo complication inatokea. Na wameshatuambia tukufuate, ndio tutakufuata. Mtu anafanyeje? Ameshajua kwamba nina PID. Nafanyeje? Ushanipatia tiba, lakini naona bado mambo yanaendelea. Inaweza kuwa tatizo la nini? Ushanipatia tiba lakini mambo yanaendelea endelea tu.
Yapo, niseme tu kwamba PID ikitaka kutibiwa na ikipona huwa inapona mazima. Na unapotibiwa unajikuta tena bado zile pingamizi za kupata ujauzito bado zipo. Na kweli ulikuwa na lengo la kusema kwamba hapo nimetibiwa PID. Na hapo kama ulikuwa unatoka uchafu na uchafu hauna kabisa, umeshapona. Kiuno wala kiume, sijui chini ya kitovu kumeshaka, yani umeshajisikia vizuri. Unafanya mwezi mmoja hautoki hata na uchafu. Hiyo sio tena PID. Kuna mambo mengine yameingilia. Inatakiwa kwa uchunguzi zaidi ndo uweze kufuata mambo mengine. Lakini kama ni PID na unajua kwamba hapa kweli ni PID ndio inanisumbua, sina mambo mengine, hiyo lazima mtoto utapata. Kwa sababu ule uchafu tunaenda kuuondoa utoke pale ambapo unasumbua, ambapo mbegu za kiume zinaweza zikafika zikatengeneza mtoto. Lakini sasa ule uchafu ukikuwa pale huwezi kupata, lakini ule uchafu ukitoka utapona. Na kama unajikuta kwamba umetoka na umeisha, lakini haujapata mtoto, mambo mengine hayo ya kufuatilia zaidi.
Ya, usikate tamaa endapo utakosa pata tiba lakini bado unaona hajakaa sawa, inatakiwa uchunguzi wa kina uendelee. Inawezekana ukapona hiki kingine kimeshaingia, na tuko na dokta atafanya kila kitu kinachowezekana ili uwe mahali salama, ili usalimike pia. Dokta, tumejua matatizo ambayo haya yanatokana na nini, lakini pia dalili zake, tiba, utatupatia tiba. Hivi unaweza ukawaambia nini watu wajikinge namna gani na magonjwa kama nayo?
Kujikinga ni kama nilikuwa nimeshayaongelea, kama kuna mtu aliyenifuata vizuri. Niseme tu kwa mwisho, watu wajikinge, hasa niko nasemea sana sana kwa wanawake. Wanaume kupata magonjwa kama na hayo, gonorea na mengine, ni labda amefanya contact na mtu mwingine. Lakini pia mwanamke anaweza kayapata na hajafanya contact na mtu mwingine. Kujichunga kwanza niseme wanawake huwa wanakariri au tuseme wana tabia ya kusema kwamba wana poo zao wanazozikojolea, lakini zile poo zinafanya mwaka, zile poo zinafanya miezi 6 mpaka miaka 2. Kiutaalamu zile poo hazitakiwi zifanye miaka. Utaalamu unatakiwa ufanye miezi 3. Ile poo unavunja na ununua poo nyingine. Hapo ni kwanza kabisa kitu cha kwanza kusema kwamba ujisaidie kwa kujichunga kulingana na magonjwa ya PID. Na kitu kingine naweza nikashauri wa mama zangu wa dada zangu ambao kabisa wako maeneo yote ulimwenguni, haswa na hapa kambini ambapo kuna magonjwa haya yale kabisa. Kila saa tunayapata na kila dakika. Uweze kujikuta kwamba chupi zao, nguo zao za ndani zianikwe juani kwa ukingo zaidi. Wanapooga, wanapofua nguo zao za ndani zianikwe. Wengi wanaanika ndani, ndani hamna jua, bado bakteria bado wanaishi, hakuna jua ya kupiga bakteria, lakini juani jua linapiga nini? Linapiga mabakteria. Lakini kama unaona utaanika ndani, piga pasi. Piga moto mkubwa, uweke pasi. Ukipiga pasi bakteria watakuwa wamekufa. Na kitu kingine, waweze kutengeneza choo. Choo zao ni chafu. Kuna watu ambao wana labda vituo vya kunywea pombe sehemu, unajikuta wale wa kunywa pombe wanaenda kukojoa nao pia bado ni mwanamke, unaenda kukojolea pale pale. Hapo unajiathirisha. Au unaathiri kabisa viungo vyako vya uzazi. Kesho unakuja kumwogota mchawi, oh nimesha Umesharogwa. Kumbe hapo PID imeshafanya nini? Imeshakuchukua muda mrefu. Hapo ndo naweza nikashauri watu waangalie namna ya kufanya vitu vyenye nimevisema hapa, wavifanyie kazi, wavitendee kazi ili waweze kuishi na amani. Na kama kuna mtu ambaye anataka mengi zaidi, kwa sababu kuna zingine matunda ambayo unaweza kuyatumia ukajikuta ulikuwa unasumbuliwa, ukajikuta ulikuwa na matatizo fulani fulani, anaweza kanicontact nikamuelekeza matunda yale akaweza kayatumia na mambo yakaisha.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, unawezaje kujikinga? Na inawezekana kabisa ukajikinga na magonjwa haya ya PID. PID kabisa inasumbua kama Kisidota ametuambia, inafikia kabisa ukajikuta kwamba wewe ni tasa, kumbe wewe sio tasa. Na ni kweli dokta, unakuta mama zetu, dada zetu, wake zetu waga wanatumia poo moja kwa muda mrefu, poo moja anafanya mwaka, lakini pia wana ile poo wakienda kumwaga mkojo na kuiosha wanaweka tena ndani. Hiyo ni vipi? Au kuna anaweza akaiosha na akaiacha kwa juani ikakauka, kisha jioni akaja akaingiza. Hapo unashauri nini kuhusiana nayo?
Yani hapo mtangazaji uko vizuri na swali lako ni nzuri. Huwezi ukafua nguo, hata hii nguo ambayo unaivaa wewe ukaifua kesho ukaanika ndani. Na mimi hata ile nguo utakuja kuitoa kesho utajikuta kuna nuka harufu fulani. Kwa sababu imeanikiwa wapi? Ndani. Jua, Mungu katupa jua kwa sababu ya kuua madudu, kwa sababu ya kuua vitu vingine vingine. Na pia jua linatusaidia kwa kukausha mambo fulani fulani. Na pia hata kwa mimea jua linahitajika. Wewe huwezi kuosha poo kisha uirudishe ndani. Weka juani ikauke, kwa sababu tumeshasema kwamba ukifua nguo yako weka juani. Zile bakteria ambazo zipo kwenye poo unazipeleka tena ndani kwa sababu gani? Zinaenda kuishi katika ile poo. Zianike pale, baadaye jioni ingiza ndani. Asubuhi toa, anika, ukiosha jioni ingiza ndani. Ndio utaratibu unatakiwa.
Yeah. Naamini inawezekana ulikuwa na mazoea sana ya kuosha poo yako na unairusha ndani, hiyo asubuhi unairusha ndani. Lakini sasa hivi tumepewa maelekezo kwamba hutakiwi kurudisha ndani kwa sababu zile bakteria unaendelea kuzifuga, yaani unafuga bakteria. Ukiosha, anika zile bakteria zife. Ingiza ndani jioni, fanya mchakato wako kama kawaida, asubuhi hivyo hivyo. Mama, dada uliyekuwa unazoea sana kuosha pono na unaweka tena ndani, basi umepata funzo hapo. Abedi TV tumekuletea kabisa mwalimu au daktari ambaye anaendelea kukuelekeza ili upate matibabu, ili upate kujikinga na masuala mbalimbali. So dokta, ni kweli mazingira yetu si salama kwa afya. Mazingira yetu si salama. Kwanza maji ambayo tunatumia ndio hivyo tena, na maisha ambayo tunayaishi hapo ya vumbi, na kama ulivyosema bakteria ziko kwenye vumbi pia, kama hizi za PID. Na nilitaka uwaelimishe kidogo watu, pamoja kwamba wameshawaambia wanaweza kujikinga na hiki na hiki. Kipi watu waamushe watu wa kitu fulani hivi ambacho wamesahau kabisa kabisa.
Kitu ambacho watu wamekisahau sana sana kwa wanawake, nimeona kwamba kuna watu wamejisahau, wakipatwa na matatizo hawajielewi. Unajikuta mtu unaweza kaenda ukamwambia unaumwa nini, akakwambia bane mimi nasikia malaria, lakini nasikia kichwa kinaniuma, lakini hawezi akasema mambo mengine, akaficha. Lakini kumbuka kwamba anapoficha ndo shida. Mimi ndaza nikamwambia watu hivi, unaposikia dalili zozote zile kwa dokta yoyote yule ulimwenguni kote, usimfiche. Mwambie ukweli, mimi naumwa hiki, naumwa hiki, naumwa hiki. Lakini kuna watu wengine wanaambia naumwa nini, naumwa hiki na ukimuulizia kwa undani ndo anakuja kuambia kwamba bana kweli nina hizo dalili za PID na uchafu natoka, nina hiki, mgongo unaniuma, sijui nini. Anakuambia mambo mengi ambayo ulikuwa yeye ameyaficha. Niwaambie tu wa ndugu zangu, madada zangu, wawe na muamsho fulani wa kusema kwamba unaposikia dalili ambazo nimezitaja, kimbilia sana kwa dokta, umuulizie 1 2 3. Na sana sana uzingatie usafi, kwa sababu usafi unapozingatiwa, siamini kwamba kesho utaenda kwa dokta.
Hautaenda kwa sababu umezingatia usafi. Lakini usipozingatia usafi, kama nilivyosema, kesho utaenda kwa dokta, na unapoenda kwa dokta usimfiche ili akutibu vizuri. Ni jamii yetu tunahitaji tu tusaidiane. Asante.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani kabisa, nimekuletea dokta na leo ametufafanulia mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa wa PID. Lakini kwa wakati mwingine tutakuja ili atufafanulie zaidi kuhusiana na UTI. Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanasumbua sumbua sana kama vile fungus, nayo yanatusumbua sana, lakini tutaenda na moja baada ya nyingine na mengi zaidi. Yani atatuelekeza namna gani tunatakiwa kufanya ili kuondokana na mambo kama na haya, magonjwa kama na haya. Hivi dokta, niulize kabisa, hii PID inaweza kafikia mtu akafa kabisa kwa sababu ya PID?
Akufa, unajua hakuna ugonjwa mdogo. Hakuna ugonjwa mdogo kabisa, hata malaria yanaua. Kidole kikiuma unaweza ukakufa. Lakini kumbuka kwamba PID inaweza kukusababishia hata kizazi kikatolewa. Na ndo kufa ujue hivyo. Kwa sababu hizi kansa za vizazi zinatokea wapi? Ndio hivyo. Hayo ndo magonjwa yanasababisha kesho kansa za uzazi zinatoka. Na ndio kwa maana PID si ugonjwa wa kusema kwamba uache. Ni PID ya kusema kwamba uitafutie tiba ili ukae na amani, uweze kufanya mambo yako salama. Yeah.
Yeah, lakini pia unajua dokta, kuna magonjwa ambayo waga nasikia sikiaga lakini sijui inaanzishwa na nini. Lakini kwa sababu tumesha kupata dokta, tutaelimika kwa mengi zaidi. Kama vile ugonjwa ambao unanitatizaga binafsi, kansa ndio nini? Inasababishwa na nini? Mambo kama nayo, chanzo, dalili. Lakini unakuta mgonjwa wa kansa akasirika zaidi sana mpaka unashindwa kuelewa. Lakini nafikiri dokta utatusaidia sana kwa wakati mwingine, utatusaidia namna gani tunaweza kujikinga na magonjwa kama nayo. Dokta, unawaambia nini watazamaji wa Abedi TV lakini pia na jamii yetu yote?
Niseme tu watazamaji wa Abedi TV na watazamaji wote wa kambini Nyarugusu kwenye redio yetu Abedi TV waendelee kunifollow, waendelee kunifuata, wala mimi sina account. Lakini niseme tu asante kwa sababu Abedi TV imenitembelea na kuniuliza moja mbili tatu na nimeeleweka kwa yale ambayo nayajua, siyajui mengi kwa sababu hakuna anayejua. Hiki kiganga ni kirefu sana. Mtu anatoa kile ambacho anachokijua. Na pia kama wanahitaji mengi elimu za inbox wanaweza wakanifuata. Najua namba zangu nimezitaja, sijui kwamba kuna mtu ambaye atakayeisahau. Aidha wakikuwa na shaka, yes, anaweza katafuta mtangazaji mmoja wa Abedi TV, aweza kwenye comment akahitaji nahitaji msaada, mimi nipo, nitamuelimisha, nitamuonesha ukweli wa mambo jinsi yalivyo, na naamini kwamba Mungu atasaidia.
Hivi dokta, watu kama sisi tulivyosema kwa account ya social media, una account gani ambao watu wanaweza kufuatilia zaidi? TikTok, Instagram, Facebook. Account ipi ambao watu wanaweza kufollow ili wawe wanapata taarifa zako na baadhi ya mafundisho?
Ya, nina account ya TikTok, nina account ya Facebook, WhatsApp ndo tuseme hivyo. Huwa na postigi kwenye account ya TikTok, ndo huwa na postigi mambo mengi sana. Asante.
Na huko wakutafute kwa jina gani huko TikTok?
Kwa jina la Kalenga Jean Paul.
Kalenga Jean Paul, ukiingia huko ukimtafuta hapo utapata mengine maelezo mengi sana. Mtazamaji wa Abedi TV, naamini umeelewa kwa mengi zaidi. Dr. ametuambia akaunti yake ya TikTok ni Kalenga Jean Paul, ambayo unaweza ukazungukia huko na ukapata mafundisho mengi. Lakini pia Abedi TV tutakuwa nakuletea vipindi baada ya vingine kwa ajili ya kukuelimisha kiafya. Na nafikiri Dr. ataendelea kutuelimisha kwenye TV yetu ya Abedi TV ili uendelee kuwa napata siku baada ya siku, ujue afya yako inatembea namna gani, uwe unajipima. Mtu ni kujipima vipi, leo niko poa au namna gani, kama sijakuwa poa nifanye nini ili niwe poa. Na kama kweli kabisa hujawahi kusubscribe channel ya Abedi TV, basi uwe wa kwanza basi kwenda kugusa ile kitufe ili kupata updates za Abedi TV, lakini pia share kwa watu wengine ili waendelee kunufaika kwa mafundisho mbalimbali ya Dr. Kalenga ambaye atakuwa anatuelekeza na kutufundisha siku baada ya siku. Mimi nikushukuru sana Dr. kwa muda wako, lakini pia Mara kwa mara tutakuwa nakuja kwa ajili ya kutufundisha baadhi ya magonjwa mbalimbali na tufanye nini ili tuwe na kutafuta tupatie tiba, tuangalie namna gani tunasaidiana katika safari ya maisha tunayo. Najua dokta, leo naweza kuwa niko poa, lakini kesho nikakuwa nimeshaathirika, lakini nikija kwako utanielekeza fanya hivi 1 2 3, basi tiba inakuja. Wewe unaniambiaje dokta?
Haina shida kiongozi. Mi nipo muda wote. Kama nilivyosema, labda nirudi tena kwa mwisho. Unajua watu huwa wanakariri mambo ya mwisho. Ya, nirudi tu kwa mwisho kusema kwamba namba yangu ni ile ile. Namba yangu ya WhatsApp ni 074 321 8687. Na ukitaka kunitafuta tu account ya Facebook ni Kalenga Jean Paul tu. Na ukienda Gmail ni Kalenga Jean Paul 040@gmail.com. Hapo ndo akaunti zangu najiweka wazi kabisa. Na kama unataka kunitafuta, unataka kunifollow, ni follow kwa hizo akaunti zote. Kama unataka Gmail niandikie inbox, sawa. Mimi nipo online muda wote. Asante sana.
Asante mtazamaji wa Abedi TV, ulikuwa naye Sadma Maisha host wako, lakini nyuma ya kamera yuko Raul Graphic ndiye anayetusababishia tupate HD nzuri hapo. Kama utaona mambo yetu yanang'ang'ana kwa sababu ya Raul Graphic, anafanya vitu vizuri sana kwa Abedi TV. Asante wewe pamoja nasi. Alamsik.
Abedi TV, jicho la nyumbani.